Nitawaonyesha kidogo. Nianze aje? Niseme tu karibu sasa.
Habari zenu watu wa Baba Jimmy.
Wewe wachana na watu. Mama Jimmy leo Baba Jimmy akupikie kwa steak, si ndio? Oh, besheni ya pinki unatumia. Ndio masahani. Toa hii steak sasa. Yani the pink one ameleta the pink one, si ndio? Bas, Mama Jimmy, utaombea hii steak sasa. Na chips ya Mama Jimmy naye ni tamu.
Chips zimeenda.
Nenda kwa tumbo ya Baba Jimmy. Nianze aje? Niseme tu karibu sasa.
Habari zenu watu wa Baba Jimmy, karibu kwa channel, sisi tunapika. Ama karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy.
Ama wewe fanya, wewe ni kama ni mjuaji wa hiyo, si ndio? Haya.
Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy. Sasa leo tunaenda kupika na Baba Jimmy chakula. Mimi naunda chips, alafu Baba Jimmy atakuwa anaunda steak.
Hii kitu venye nimejaribu kufuatilia, unajua hii ndio mara ya kwanza mimi kupika steak.
Au umewahi pika?
Steak ya ukweli hapana. Hii ni ya ukweli sasa. Sasa ati nafaa kwanza
Hii chips imeturn brown ya haraka na hii.
ni kama moto iko juu. Nafaa kupunguza basi. So Mama Jimmy, kwanza ati nafaa kupanguza steak ikauke. Leo hatundi na nyinyi, enda mchore. Hii kazi itakuwa ngumu kupika na nyinyi leo, sawa? So Mama Jimmy, unaona nini? Ati kwanza inafaa kupanguza steak ikauke, si ndio? Alafu unaweka chumvi na spices. Unaweka ikae hivyo kwanza kidogo, alafu ndio weke pan, weke mafuta, chome, pike. Haya, enda cheza huko. Yeah, enda cheza huko.
Watu wasishangae Mama Jimmy kwa nini anaweka kwa chumvi kwa mafuta.
Kuweka nini?
Chumvi kwa mafuta. Unajua chumvi tukipikia chips ndani ya chumvi watu wengi wanafanya hivyo, watu wengine ukienda kama kwa masuper mahoteli hizi unapikia ndani ndio inaingia ndani ya chips, chips inakuwa tamu.
Tutumie hizi paper towel kupanguza panguza steak vizuri, maji yote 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 itoke. Hii ndio kitu ya kwanza nitajaribu, alafu niweke spices. So kitu yenye nitakuwa nikitumia, Mama Jimmy, unakumbuka hiyo steak seasoning iko? Na iko sawa. Ona, naweza nitolea pan kubwa ile yenye ni mrefu kidogo na kifuniko yake. Niendelee hii. Basi ndio hii. So hii ni steak seasoning. So nataka kutumia hiyo. Yeah, hiyo. Itatosha. Ama hii steak lakini itatosha.
Ya itatosha.
Sijui inafaa kiwango gani, unajua mimi hata sijui.
Alafu
Mimi ndio mara ya kwanza lakini najua napenda hizi spices. Sasa wacha niweke.
baba yake anajua kuunda steak vizuri.
Baba yangu anajua. Hata ningeenda kumbe kumuuliza kwanza. Unajua ni jioni na tumesema tuchukue video tukipika sasa.
Na umechukua recipe hata kwa
Itabidi. Recipe. Nimejaribu kusearch.
Umesoma juu yake. Spices zote uko nazo.
Nimejaribu kidogo kidogo. Uzuri hii ni ya steak. Sasa hii ndio rahisi.
Oh.
Nimeshaweka kila kitu, so ni chumvi na hiyo. So acha hii ikae hivi kwanza. Alafu kuna kitu nataka nione. So, saidie besheni ya pinki unatumia. Sijui nitatumia gani sasa. Nataka nijaribu kitu.
Hai.
Kuna kitu tu kama sahani kubwa yako kidogo. Iko hapa na vitu.
Hii inaweza kuwa afadhali. Ona?
Yeah, hiyo iko sawa kabisa. Kuna Worcestershire sauce, sijui iko wapi. Tafuti yako Worcestershire sauce. Ile uliweka pale.
No.
Hiyo hiyo. Ni chupa ya glass tu, sijui ni hii. Ndio hii. Iko. So, tajaribu kukoroga hii vitu kidogo. Nimeweka hiyo machumvi na nini. So, hizi kuna sijui nataka gani. Hii sidhani. So, weka hizi kidogo. So, Hizi ni liquid smoke, yani iko na harufu tuseme ya nyama choma ama nini, ya choma. So hiyo inaweza saidia. Hii ni steak sauce na hii ni Worcestershire sauce ambayo iko vitu kama sasa ndimu ndimu kiasi ama nini. So nataka kukoroga tu hizi kidogo na niweke steak ndani, ndio sasa niipike. Acha niweke pan ianze kuchamuka. So nitaweka hii, niweke hii kidogo, naweka tu kidogo kidogo juu shida na bahatisha tu, but najua venye hii vitu inakuanga tamu sasa. So naweka hii kidogo, hiyo nitaweka hii kidogo, nitaweka hii kidogo, bas. Leo tujaribu kitu mpya. So nitakoroga koroga hii vitu, alafu nitaweka hiyo steak ikae ndani. Hiyo sio mbaya, hiyo harufu ni mzuri. Nitaweka hii, alafu nipendushe, niweke na hii, nipendushe. Acha sasa zikae hivyo kwanza. Toe hii, hii. So acha ningoje pani ichamuke kidogo, alafu tuone. So nataka kuweka mafuta hapa kwa pan iendelee kuchamuka. Hii ati inafaa pan ichamuke tu vizuri. Alafu kumbe ni kama nimeharibu kidogo, ati inafaa kwanza, kumbe kwanza ni kama ningeweka hii vitu ndio nikaushe. So lakini liwe liwalo, bora nimeweka. Alafu nitapangusa kidogo, alafu itabidi niweke hiyo steak seasoning niongeze kidogo na chumvi juu. Hiyo kumbe ningekuwa nimemarinate kwanza ndio nikuje niweke hii baadaye. Lakini
Acha nione chips yangu isichomeke.
chunga chips yako. Mimi napenda steak kuweko na chumvi ya kutosha. Sasa sitaki nikule nyama yenye haina chumvi. Ama nini Mama Jimmy? Wewe unapenda nyama yenye haina chumvi?
Hapana.
Tena napenda hii steak seasoning inakuanga tamu sana. Bas, so hiyo iko ready. Sasa weka kwa sink, nisaidie spatula tafadhali. Na hii ichamuke sasa kabisa. So ati kupika, oh, alafu iko kifuniko ya nyama.
Inatosha.
Inatosha. Sawa, kuna kitu natafuta hapa, thermometer. Nioshe. Angalau hii thermometer yetu si mzuri lakini itafanya tu. Bas. Imeanguka. So niko na thermometer, angalau si mzuri.
Sasa inachomeka, ulikuwa umeasha.
Hii ndio mzuri ati. So tutatumia timer, si ndio? Ati 2 to 3 minutes. So acha niweke simu hapa, vitu vingine visonge kwanza, hii isonge, alafu niweke timer. Niweke 2 minutes na 45 seconds. So nikiweka hiyo,
Acha ipoe kuliko. Moto. Acha ipoe kwanza.
haya, 2 minutes 45 seconds. Na nitafunika. Bas, alafu hii kazi yake imeisha. Hiyo kitu ina sense moshi. Sasa moshi ya mafuta inaenda kwa hiyo na inasumbua. Mama Jimmy, leo tukule vizuri.
Yeah.
Leo tukule vizuri kabisa. So hii 3 minutes ikiisha, napendusha na nachoma huku tena 3 minutes, alafu ndio nitawekea hii kitu ndani nipime temperature. Kwanza temperature, acha tuangalie.
Temperature for cooking a medium rare steak.
Jimmy unakala rooster.
Haya, so ndio hizi temperature ziko hapa 130 to 135 degrees Fahrenheit. Mama Jimmy leo Baba Jimmy akupikie kwa steak, si ndio? Wewe nipikie chips. Ni mzuri.
Unajua chips ukiweka kwa mafuta, unajua si kuchukua mafuta mingi ya kwa dumu. Ukichukua mafuta uweke ndani.
Moto. Chunga.
Ukichukua mafuta uweke ndani, chumvi ivie ndani, sasa ukipika inaiva hivyo, alafu imekauka vizuri.
Kama hii steak itakuwa mzuri. Yaani ile tamu kabisa nitashangaa yako kidogo.
Naweza sema kitu.
Sasa timer imeisha, lakini bado inaweza kaa kidogo kwa sababu niliweka 2 minutes and 45 seconds na nataka ichomwe kabisa. So cha kwanza nione hiyo iko sawa, nipendushe uone kama itakuwa imechomwa vizuri. Inakaa mzuri moto. Sasa waonyesha kidogo. Ndio hii. So tena niweke sawa, tena niweke 2 minutes na 45 seconds ichome tena ya huku, halafu ndio niweke nipime temperature ndani. Na chips ya Mama Jimmy naye ni tamu. Acha ningoje hizo minutes ziishe sasa. Bas. Imefika 2 minutes and 45, but nataka ive excess kidogo. Kwa sababu mara ya kwanza ijachoma vizuri venye nataka. Naweza chukua na nitunge hii sasa ndani. Nione temperature yake. Sasa inasoma 123. Sasa acha tuone. Inafaa ifike 135. Hata kumbe imeshatosha. Imeshafika. So, sasa poe poe. Alafu tukule. Oh, ndio hii masahani. Toa hii steak sasa. Weke.
Chips zimeenda.
Nenda kwa tumbo ya Papa Jimmy. Ni tamu.
Mulika hii maji inamwagika ndani.
Oh, nilikuwa natoa nikiweka nini.
Chips umemaliza?
Sio yote.
Eh?
Sasa ni tamu.
Chakula nini sasa?
Sasa unajua ilikuwa tamu. Ona Mama Jimmy. Steak. Inanuka mzuri.
Imeshaiva.
Steak hainanga mambo. Hiyo
Sio mbichi.
ndio sababu ni tamu. Wanapika tu kidogo. Bas, Mama Jimmy, utaombea hii steak sasa.
God bless steak before eat in Jesus name I pray.
Unasumbua. Nataka tu maji na iko steak. Haya, sasa Mama Jimmy, weka vitu juu ya sahani. Weka tu kwa meza. Sawa, sasa Mama Jimmy, wewe onja kwanza uone kama ni tamu, ndio tupee watoto sasa.
Down.
Chumvi haijatosha. Nikuweke.
Ni tamu.
Hii chumvi haijatosha, hiyo ndio baya. Lazima nitawaongezea kwanza, nitawawekea. Yaani si best lakini pia sio mbaya. Unaweza wakatia tu kiasi kiasi. Pia watoto mtakula chakula kingine bado inakuja.
Watermelon.
Lakini si mbaya. Kwa kujaribu mara ya kwanza.
Mimi na prefer
Si mbaya.
Mimi na prefer kukula na mkono.
Kula. Na mimi nataka black pepper.
Tamu.
Mama Jimmy, unataka black pepper?
Wacha nikate, weka hapa kidogo, ingine nitapea watoto.
Hii si kali, watakula tu. Sio kali hata.
Maza steak Cynthia.
Weke tu chumvi na black pepper, bas. Siku nyingine najua tu kuna venye nitabadilisha kukoroga hiyo vitu kidogo, lakini
Shika Cynthia. Kula. Na ni tamu. Sikutarajia itakuwa hivi.
Unataka black pepper kwa yangu.
Haya. Naweza chota, kuna ingine ilianguka kando. So Mama Jimmy, ikoje?
Watu watataka nitumie fork ndio nishike nikifanye.
Unaona hii? Tena hii imeiva hata excess kidogo. Kumbe nimeivisha excess. Ingeiva hivi.
Watu sasa nimetumia fork.
Wewe wachana na watu. Wewe kula kama unataka tu kukula.
Na ni tamu.
Kula Mama Jimmy, kula ufurahie hii. Leo tumeamua. We, tamu.
Cynthia, shika chips.
Naweza kuwa mpishi.
Tena mikono po.
Baba ni tamu kabisa.
Nikupe ingine. Si ndio nataka steak?
Wacha nikupe. Ndio.
Wacha niwapee, wewe umewapea mingi.
Wanapenda.
Na hata Cynthia hakuli.
Cynthia nimempea saa hii mingi.
Jimmy, utakula nikikupea? Na wewe Cynthia? Utakula? Yani the pink one ameleta the pink one, si ndio? Lakini si pink sana kama red red. Lakini nimefurahi kwa sababu sijaribu kupika. Unajua steak ni bei kali. Mama Jimmy, unajua hizi steak mbili ni pesa ngapi? Uliona? Ni $30. Sasa ndio naogopa kupika. Kwa sababu unajua ukiharibu, utakuwa umeharibu hiyo nyama ya pesa mingi. Lakini uzuri nashukuru Mungu sijaharibu. Kumbe tungejua ungepika hiyo chips mapema. Ukule tu, kule ushibe chips kama mimi venye nilikula.
Hata ingeondoa. Unajua steak ingekaa hata mbaya. Ama ungechoka nayo sana. Juu umeshashiba.
Hapana.
Unajua ukishiba hata kitu tamu huwezi furahia.
Kweli. Mimi naona ile ukule ile mbaya kwanza ndio ukuje umalizie mzuri. Ibaki kwa ladha, ibaki kwa mdomo.
Sasa ukule ugali hii sahani, utakula steak.
Yeah. Nakwambia chakula tamu hata hujui nafasi kwa tumbo inapatikana wapi. Nafasi inapatikananga tu. Mimi hata nikikuwa ona Mama Jimmy ona, nikikuwa tu hata na kideri mbaya.
Sija kula chips.
Siku ingine ulidanganya ati siku ingine tutatake nap, mimi na Cynthia, siku ingine tutatake nap, alafu siku ingine tukutake nap.
Sasa basi mtatake nap ni kama si kudanganya, ilifaa leo mtake nap, tulienda kuplay, ilikuwa mna hata kwa kitanda, si ati tulidanganya, si mlienda alafu tukaamua kwenda.
Kaa chini, usifanye hivyo. So unaona Mama Jimmy, nini nilikuwa nasema nini? Kutoka kwa kideri. Oh, unaona hata nikipata tu kitu kama kideri yenye hata si tamu, si ndio? Alafu nikule na naona nimeshiba tu haraka. Lakini ikuwe tu tena baadaye chakula tamu, hata hujui hata nafasi imetoka wapi kwa tumbo. Lazima nafasi itapatikana tu ya kukula.
Kweli. Kwani hutaki chips? Nikulete kiasi.
Nilikula nyingi.
Jambazi
Lakini ulikula, niliacha mingi nikakula.
Nilikula mingi.
Jambazi ni nani?
Roba roba sama.
Jambazi ni mtu mbaya wa kuiba. Sawa Mama Jimmy, so nafikiri kwa leo ni hivyo. Tunawapenda sana, naomba mu like, comment, subscribe na share. Hata muende kwa YouTube ya Mama Jimmy pia. Muende mu subscribe huko, muwatch video zake.
So, kili kwa leo ni hivyo. Bye.